Ndugu vijana wenzangu, maafisa usafirishaji, lakini wamachinga, nitumie fursa hii kumshukuru sana kwa niaba yenu vijana wenzangu, kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake makubwa, kwa mahaba yake makubwa kwa vijana wa nchi yetu, kwa vijana wa mkoa wa Songwe, lakini kwa vijana ambao wanajishughulisha kujitafutia kipato, kwa kazi kubwa anayoifanya ya kutengeneza mazingira rafiki kuhakikisha kwamba kazi tunazozifanya zinatuletea tija. Tukio ambalo tumelifanya leo hapa ni kielelezo cha dhamira ya dhati ya serikali yake, utayari wake na utashi wa kisiasa kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania waliokuwa tayari kujishughulisha wanapata manufaa kutokana na kazi ambazo wanazozifanya. Tumesikia kwenye taarifa kwamba serikali ilitoa fedha, lakini ikaelekeza serikali ya mkoa kwa kushirikiana na halmashauri pamoja na wadau wote wanaopatikana katika mkoa husika kuhakikisha kwamba wanakamilisha ujenzi wa ofisi za wamachinga pamoja na maafisa usafirishaji. Nishukuru sana uongozi wa mkoa chini ya Comrade Chongolo kwa kazi kubwa walioifanya ya kuweza kusimamia na kuhakikisha kwamba hatimaye ofisi imekamilika. Lakini washukuru wadau wengine wote wakiwemo wenzetu wa Shanta Gold Mine, hali kadhalika ofisi ya halmashauri ya Mbozi kwa kazi walioifanya kuhakikisha kwamba wanaunga mkono na hatimaye jengo hili limekamilika. Kwa hiyo kazi ambayo serikali inaifanya lengo lake ni kuweza kuhakikisha kwamba sisi vijana shughuli zenu zinatupatia kipato. Na ndio maana tunafanya hivyo kuweka mazingira wezeshi hata katika masuala mengine ya ikiwemo leseni za udereva, lakini hali kadhalika yako mambo mengi. Tumeambiwa hapa mikopo imetolewa ambayo sasa hivi inatolewa bila masharti yoyote, ili mradi uwe na kile kitambulisho ambacho kimekuwa kikitolewa, na wako vijana wengi wamekuwa wakinufaika na hizo huduma ambazo zimekuwa zikitolewa, lakini ziko huduma zingine nyingi sana ambazo zimekuwa zikitolewa. Mheshimiwa DC hapa amezungumza mengi kwamba lengo la ofisi hii ni kuweza kuwasaidia. Basi twendeni tuitumie ofisi hii vizuri, na sisi kama serikali tutaendelea kuwa pamoja nanyi, uongozi wa mkoa, lakini uongozi wa wilaya, wilaya zote imetoa maelekezo kama ambavyo rais wetu ameonyesha dira na mwelekeo kuwa karibu na makundi haya ya wamachinga, makundi maafisa usafirishaji, mama ntilie, baba ntilie, pamoja na makundi mengine yote. Sisi kama uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya, tutaendelea kumuunga mkono rais wetu kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja nanyi ili shughuli zenu ziweze kuwapatia manufaa. Lakini katika kuwaunga mkono katika hili, tumepita humu kwenye ofisi tumeona baadhi ya vitu bado havijakamilika. Naamini mtahitaji kompyuta humu kwa ajili ya kuweza kuandaa taarifa zenu na muziweke taarifa zenu katika hali ya utayari. Mimi binafsi nitawachangia milioni 2 ili kuweza kupata vifaa vingine ambavyo vinaweza vikasaidia pia kuweza kuboresha ofisi yetu ili muweze kuitumia katika mazingira mazuri. Boda boda oye! Bajaji oye! Wamachinga oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mbozi oye! Songwe oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.